Nikiwa katika mandhari nzuri ya Ziwa Victoria, leo ninatamani nikuletee ujumbe mzuri wenye kichwa kinachosema nguvu ya msamaha. Nguvu ya msamaha. Kwa nini nguvu ya msamaha? Kwa sababu unajua uko hapo na wakati mwingine kufanikiwa kwako kumekuwa na shida na ustawi wako pia umekuwa na shida katika maeneo mengi kwenye maisha yako. Ni kwa sababu wewe hausamehi. Yaani watu wanapokutendea mabaya, wewe unaendelea kuwaweka moyoni. Mathayo sura ya 6 mstari wa 12, Biblia inasema pale Yesu alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake kusali, akasema utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa hiyo nini nataka niseme kwamba unaposamehe moyoni mwako, maana yake unatengeneza ustawi, unatengeneza ustawi hivyo. Kwa sababu, kwa nini ustawi? Kwa sababu unaposamehe maana yake unaharakisha mafanikio yako. Yaani unayafanya mafanikio yako yaje kwa haraka, lakini pale ambapo husamehi unayafanya mafanikio yako yachelewe. Kwa kutokusamehe hakuna hasara upande wa yule ambaye haujamsamehe, no, no, no. Lakini pana hasara kubwa kwa upande wako wewe ambaye hujasamehe. Unaposamehe maana yake unaupa moyo wako nguvu na afya. Na ndio maana watu ambao wameweka vitu mioyoni, hata afya yake na muonekano wake wa nje anaonekana amechakaa kwa sababu ya kutokusamehe. Kwa hiyo unaposamehe maana yake unafanya moyo wako kukunjuka. Neno la Mungu linasema pale kwamba moyo uliochangamka ni dawa. Kwa hiyo unaposamehe maana yake unakunjua moyo wako, lakini pia unayaharakisha mafanikio yako. Kwa hiyo kusamehe ni nguvu inayoweza kufanya kiwango chako cha mafanikio yako kikaongezeka, lakini kufanya pia mafanikio yako au baraka zako zikaja kwenye wakati. Watu wanashindwa kupata baraka zao kwa wakati kwa sababu ndani ya mioyo yao hawasamehi, wamebeba uchungu, wameumizwa na wazazi, mwingine ameumizwa na mke, mwingine ameumizwa na mume, umeumizwa na marafiki, umeumizwa ofisini, umeumizwa kwenye eneo lako la biashara. Lakini nataka nikwambie ya kwamba nguvu ya msamaha unaumba na kuharakisha mafanikio yako. Nguvu ya msamaha inaumba na kuharakisha baraka zako. Lakini pia msamaha ndani yako, unaposamehe kuna kitu kinafanyika. Kitu kinachofanyika pale unaposamehe, na maana nasema nguvu ya msamaha, kitu kinachofanyika ni hiki kwamba unaposamehe, hata wale watu waliokuchukia unapoondoka kwenye maisha yao wataendelea kukuhitaji. Wewe hujawahi kuona kwamba mtu anaondoka alafu watu wanaanza kulia. Kwa nini wanalia? Kwa sababu mtu huyu aliishi maisha ya kutangaza msamaha, Aliishi maisha ya amani. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Kwa hiyo unaposamehe ni nguvu ya amani kwenye maisha yako. Unaposamehe ni nguvu ya amani katika eneo lako la kazi, katika ndoa yako, katika maisha yote kwa ujumla. Kwa hiyo kusamehe ni nguvu. Kupe mfano watanielewa. Daudi alipotafutwa na Sauli baada ya kujua kwamba Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme badala ya Sauli akiwa kwenye kiti, Sauli alitafuta mbinu na njia mbalimbali kumuua Daudi. Lakini maandiko yanasema Daudi alisema, nitamnyosheaje kidole mpakwa mafuta wa Bwana? Ungekuwa wewe, yaani ungekuwa wewe, Mungu amekuidhinisha kuwa mfalme, alafu yule ambaye anatakiwa aondoke kwenye kiti anakutafuta kukuua, wewe usingemuua wewe? Usingetafuta namna ya kumwangamiza, kwa sababu Daudi alikuwa na uwezo wa kumuua Sauli. Ndio maana kuna wakati alimfumania kwenye pango akakata kipande cha nguo yake. Maana yake nini? Ushahidi kwamba nilikuwa na nafasi ya kukuua, lakini sijafanya hivyo kwa sababu moyo wangu unaamini juu ya kusamehe, kwa sababu ninaamini kwamba nikisamehe juu ya mabaya unayotaka kunitendea Sauli, nitachelewa kufika kwenye kiti cha ufalme. Na ndio maana Daudi aliposamehe, maana yake alifika kwenye kiti cha ufalme kwa wakati. Unaposamehe, maana yake unayafanya mafanikio yako na baraka zako zije kwa wakati. Lakini unaposamehe unatengeneza ulinzi kwenye maisha yako. Huwezi kuwa salama. Yaani mtu ambaye anasamehe siku zote Anakuwa na maadui wengi, lakini anakuwa salama dhidi ya hayo maadui wengi. Yaani wingi wa adui haumfanyi adhoofike. Kwa nini? Kwa sababu msamaha unakuwa ulinzi au wigo unaomzunguka yeye kwenye maisha yake. Kwa hiyo kusamehe ni nguvu ya ulinzi inayokuzunguka wewe kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, iwe kwa mume, iwe ni kwa mke, katika ofisi yako. Jifunze kuwa mtu wa kusamehe. Na ndio maana Daudi kama angemuua Sauli, pengine angeukosa ufalme, hata kama ijapokuwa Mungu alimpaka mafuta awe mfalme, lakini alitambua siri ya kusamehe. Na ndio maana Sauli alitoka kwa wakati uliokusudiwa na Mungu, lakini Daudi aliingia kwenye kiti kwa wakati uliokusudiwa na Mungu. Hao ni watu wa kwenye Biblia ambao tunaweza tukawaona, lakini nataka nikuonyeshe pia baadhi ya watu katika ulimwengu huu ambao walifanikiwa na wakawa na heshima kubwa kwenye ulimwengu huu kwa sababu ya msamaha. Mmoja wapo alikuwa anaitwa hayati Nelson Mandela. Huyu mtu alikuwa ni rais ambaye alikuwa ni mpigania uhuru wa nchi ile ya South Africa, lakini alikuwa ni mtu wa kusamehe. Kwa nini? Kwa sababu alipokuwa rais, wale makaburu waliomtafuta kumuua, waliotafuta kutaka kuhakikisha wakachukua na mke wake akiwa gerezani. Alipokuwa rais aliwaambia, kaeni hapa hapa, sitaki muondoke kwa sababu ninatambua uwepo wenu tangu muwepo. Nini unajifunza kwa Nelson Mandela? Alikuwa ni mtu wa msamaha, na ndio maana amepewa jina la kuwa Simba wa Afrika. Moja ya viongozi waliopata heshima kwenye bara hili la Afrika. Huwezi kumwacha Nelson Mandela kwa sababu siri iliyomfanya afike pale ilikuwa ni msamaha. Kuna kitu kinaitwa physiological needs. Unaposoma masuala haya ya psychology au saikolojia, kuna kitu kinaitwa physiological needs. Yani kuna ile basic needs ambayo wengi tunajua kwamba zile basic needs kwa mwanadamu ni chakula, mavazi na maradhi. Lakini kuna ngazi fulani imetengenezwa kama piramidi. Ngazi ya mwisho inaitwa self actualization. Yani watu wachache wanaofika kwenye hichi kitu kinachoitwa self actualization. Hiki ni ile sifa tofautishi au sifa ya kipekee inayokupa heshima katika wakati wako. Yaani Mandela alifika kwenye self actualization kwa sababu ya msamaha. Kumbe msamaha una nguvu ya kukupa heshima ya kipekee. Yaani wengi wanaheshimika, lakini sio wote wana heshima ya kipekee. Na ndio maana hata kwenye nchi hii ya Tanzania waliofanikiwa kupata heshima ya kipekee walikuwa na moyo wa msamaha, akiwepo mtu mmoja anaitwa hayati Julius Kambarage Nyerere. Kwa nini? Kwa sababu kuna mmoja alitafuta kumpindua wakati wake akiwa ni usalama, lakini huyu mtu Nyerere alimsamehe akampeleka Uingereza kusoma. Unaweza ukaona kitu kama hicho. Na sheria za Tanzania, mtu anayekuwa haini sharti auawe. Unanielewa hilo? Lakini Nyerere alimsamehe. Lakini kuna mmoja anaitwa huyu tumempoteza sio muda mrefu, anaitwa Edward Lowassa. Ni mtu ambaye alikuwa amejaa msamaha. Yaani huwezi kuwa mtu wa watu kama ni mtu unayeweka visasi. Nisikilize unielewe. Mtu ambaye anaweka visasi moyoni mwake hawezi kuwa mtu wa watu. Lakini mtu ambaye anasamehe na kuachilia huwa anakuwa mtu wa watu. Kwa hiyo jifunze kusamehe ili uweze kufanikiwa, kwa sababu unapokuwa na moyo wa msamaha, hata kama wako wanaokuchukia, siku ukiondoka kwenye maisha yao watakuulizia, watakutafuta, watatamani urudi. Yes, kuna kiwango fulani hujafika wewe cha kuhitajika kwa sababu hujasamehe. Ili uweze kufika kiwango cha juu cha kuhitajika kwenye maisha ya watu au kwenye mioyo ya watu ni pale ambapo unapokuwa unasamehe, kwa sababu katika kusamehe kuna nguvu ya kukufanya wewe uhitajike. Na kazi hii anakumalizia kwa in summary kwamba unaposamehe unazifanya baraka zako zije kwa muda, lakini unaposamehe unafanya watu wakuhitaji, hata kama wanakuchukia, hata kama ukiondoka watakuhitaji. Maana yake nguvu ya kuhitajika. Unatengeneza ile hali ya kuhitajika kwenye mioyo ya watu hata kama haupo. Lakini ukisamehe, msamaha unakufanya wewe kuwa mtu wa watu. Unisikilize vizuri. Inakufanya wewe kuwa mtu wa watu, lakini kusamehe kuna kufanya kuwa mtu wa watu au kuwa rafiki wa wengi.
Yesu alikuwa hivi, alikuwa ni mtu wa kusamehe, na ndio maana Yesu alikuwa mtu wa watu. Kwa hiyo jifunze kusamehe, kwa sababu ndani ya msamaha kuna nguvu inayokufanya upate heshima ya kipekee. Jifunze kusamehe, kwa sababu ndani ya msamaha kuna nguvu itakayokufanya wewe thamani yako idumu na ibaki kwenye mioyo ya watu daima.